Ambayo unapaswa uyaangalie na uyachunge sana. Mungu humwangalia sana mtu aliyejikana kwa ajili yake. Humwangalia sana mtu aliyejitoa, mtu aliyeamua kutembea na Mungu. Mungu humwangalia sana, macho yake asilimia kubwa humtazama huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua, utaniambia Mungu tu, hata wewe kitu ambacho kinakufurahisha macho yako yanakwenda mara nyingi kwenye kile kitu, ili huzuni sije, lazima kile kitu kilinde. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umeona hata wakati mwingine hata nguo zenu tu, kuna nguo ambazo unakuta unazipenda kila siku naongea huko kwenye begi lako, kuna nguo ambazo unazielewa au kuna vyombo ambavyo unavipenda. Akigusa mtoto akavunja vile vyombo, hata kama umeokoka, unakuta siku yako ni kama imepunguzwa hivi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Chupa hii ya chai nimenunua Uingereza, halafu leo inakuja inavunjwa na wewe mjinga mmoja wewe. Yaani utasema nimekusamehe, lakini huyu mtu atakuwa ameondoa furaha yako kiasi fulani sana. Basi tu, basi. Kwa sababu unampenda. Unaipenda hiyo. Inatimiza furaha yako. Kwa hiyo hata angekuwa mtu maskini vipi, ana kitu ambako anakapenda nyumbani kwake. Bwana sifiwe.
Amen.
Kuna mwingine macho yake yako kwenye TV tu. Yaani ile TV moyo wake uko anatembea huku, iko huku TV. TV yake anaipenda. Mwingine redio. Mwingine muziki. Ukitaka ukorofishane naye, gusa muziki. Bwana sifiwe sana. Mwingine flash. Ya kwake tu flash. Gusa flash. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitu ambacho anakipenda, nguvu kubwa iko anakilinda. Hata Mungu, watu ambao wanatembea naye kwa ukamilifu anawatazama sana. Jambo la pili, kiwango chako cha imani ndiyo nafasi ya uliompa Mungu kupita kwenye maisha yako. Yaani kiwango chako hicho cha imani ndiyo Mungu umempa apite kwenye maisha yako. Hawezi kupita zaidi ya hapo. Wale watu walimpa nafasi ya Mungu kupita kwenye imani, kwenye maisha yao kupitia Nebukadneza. Nebukadneza akashangaa. Bwana asifiwe sana. Kiwango chako cha imani ndicho kinamruhusu Mungu apite kwenye maisha yako kwa ukubwa gani. Mungu hawezi kukusahau, lakini pia adui hawezi kukusahau. Kuna watu hawajiulizagi hapa. Mungu hawezi kukusahau, lakini adui hawezi kukusahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu amekuweka kuwa mtu maalum, lakini adui amekuandalia vitu vya mtu maalum. Hawezi kukusahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawa unaishi katikati ya watu, najua adui amenisahau kwa sababu mambo yangu yanaenda. Hawezi kusahau. Kwa hiyo lazima ufahamu kwamba vita ipo. Kama hujaandaliwa sasa, uko mbele adui anaandaa, kwa sababu hapendi kicheko chako. Hapendi. Hapendi. Yaani watu waliookoka, kuna mtu tulikuwa tunazungumza naye, mtu uliyeokoka usije ukafika mahali ukasema mimi napendwa na watu wote. Sema mimi nina amani na watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Biblia inasema tafuta kuwa na amani na watu wote, si upendwe na watu wote. Katika watu ambao tunachukiwa, tunakasirikiwa na kusagiwa meno, ni watu ambao tunajisema tunaye Mungu wa haki. Kuna mwingine anakuchukia wala hata sio mchawi, ila hapendi maneno yako. Yanaonyesha kama yeye hatoshi na wewe ndio unatosha. Namjua Mungu wa kweli. Unaposema Mungu wetu anaweza, yani yale maneno yako yanamchoma. Kwa hiyo utatafutiwa kila aina ya Mungu wako ashindwe. Wewe uko tayari Mungu wako ashindwe? Meshaki na Abednego akasema hapa hapa Nebukadneza hamjui Mungu wetu, tunataka tumuonyeshe leo. Akasema Nebukadneza, wewe tupeleke. Nebukadneza aliposimama akasema, mbona naona mtu wa nne? Yaani lazima watu wafike mahali mtu wa nne ashuke kwenye maisha yako. Lazima watu wafike mahali waone miungu, hata kama hawamjui Mungu, waseme ni miungu vyovyote vile watakavyosema, waone kuna kitu cha ajabu kimetokea kwenye maisha yako.
Kuna jambo wamesikia kuhusu wewe.